Mchezo wa Tanzania lakini pia Guinea umetamatika kwa Stars kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Niko na shabiki wa Taifa Stars GB 64. GB, kwema?
Kwema kabisa.
Naona leo una furaha kweli kweli.
Tuna furaha, ndio maana tukawaambia watu wasinene wakamala. Yaani wasiongee wakamaliza, tusamini vya kwetu.
Naam. Kwa maana ya kwamba kocha unamzungumzia hapo GB 64.
Namzungumzia kocha hapa, maana wachambuzi wengi, yani redio pendwa hizi wamemzungumzia sana mwalimu. Mashabiki wengi wa ajabu ajabu, watu wasiokuwa na mpira. Tunatakiwa tukosoe, sio kuponda. Mwalimu kweli alifanya makosa mechi ya kwanza, sawa, unatakiwa ukosoe mwalimu alifanya makosa gani? Kosa alilofanya mwalimu, kikosi alioenda kukichezesha kule ugenini ndio kikosi kilitakiwa kianze hapa. Au na ndio ambacho kikosi kilichoingia dakika 60 za 70 za mwisho. Umeelewa? Wakati tunacheza na wale nani, na wale Ethiopia. Sawa? Na mimi niliongea kwamba Mudathir Yahya hakupaswa kuingia sabu. Mudathir Yahya alipaswa kuanza. Na leo tumejionea hii. Umeelewa? Na hata kule Mudathir aliwekwa kama namba ngapi? Kama namba 8. Umeelewa? Akawa anacheza sana chini. Lakini baadaye alivyoenda kucheza namba 10 juu, umeelewa, baada ya Feisal kusogea juu, sawa, kusogea kuingia ndani, tayari timu ikawa ina ulainishi pale katikati. Na maana kilichokuwa kinachokosekana timu ya taifa ni mtu wa kulainisha namba 10, kwa sababu Feisal tayari Gabo ameshamtengeneza Feisal, amekuwa kama namba 9 sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi mazoea yake yote msimu mzima amecheza kama namba ngapi? Namba 9, especially ile duru la pili baada ya Dube kuleta matatizo ndani ya Azam. Kwa hiyo Feisal akawa anatumika kama namba 9. Kwa hiyo kisaikolojia ina maana Feisal itamchukua muda sana kurudi kuja kucheza kama namba 10 kama alivyokuwa anatumika wakati uko Yanga. Kwa hiyo sasa hivi uchezaji wake anacheza kama namba 9 fulani. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ina maana Feisal, sawa, ukija kumchukua Feisal, ukimchukua Mzize pamoja na yule Junior, wote walikuwa wanaingia sana wapi? Ndani. Kwa sababu hata Mzize naye alikuwa anajisahau, akawa anacheza naye kama namba 9. Kwa sababu amewekwa atokee pembeni, lakini akawa anajumuika kama namba ngapi? Namba 9. Kwa hiyo hapa katikati timu ikawa inakosa linki hapa katikati, yani mtu akuchukua mipira sasa kuisogeza, yani kuchukua kwa namba 6 ambaye ni Roshi. Kwa hiyo kasababisha Roshi akawa anacheza yani anacheza kama namba 6. Umeona, kama sio wa timu at the same time anataka aende akashambulie nini? Akapeleke manini mashambulizi mbele, kwa sababu namba 8 sawa, namba 10 ilikuwa imekufa. Kwa hiyo namba 8 yetu ikawa inasogea sana juu, lakini baadaye baada ya marekebisho kipindi cha pili timu ikarudi katika rhythm yake, ndio tukawa tunaona sasa timu inafanya nini, ina flow.
Bila shaka timu hii ambayo imeanza, kikosi ambacho kimeanza leo kule dhidi ya Guinea, unadhani kingeanza hapa dhidi ya Ethiopia tungepata ushindi pia kwenye uwanja wa
Nilishazungumza kikosi hichi ndio kile, umeelewa, kilichomaliza dakika 20 za mwisho. Umeelewa? Ndio kikosi kilichomaliza dakika 20 za mwisho. Yaani tofauti yake ni Pascal Msindo tu ambaye alikuja aliingia kipindi cha pili. Umeelewa? Lakini kikosi kile ndio kile kile kilichofanya nini? Kilichoanza huko. Umeona timu imecheza katika ufanisi mzuri, lakini kikosi hichi kama tungeanza na wale wa Ethiopia, wale wangetafutana, tulikuwa tunawafunga hapa zaidi ya goli 3-4. Umeelewa? Na hata Kongo kazi anayo kama timu itaanza hivi hivi. Na tayari tushakuwa na confidence, tuna pointi 4 tayari. Kongo kazi anayo. Hiyo mwezi wa 10 kazi anayo tarehe 7.
Mnaenda nyumbani, mnaenda kwao.
Tunaenda kwani tushawahi kutoa sare nyumbani kwao, kwani Kongo nani? Pale pale kwao tulishatoa sare, tukaja tukajibweteka hapa, tukajiamini tunawaweza Kongo, tukacheza nje ya discipline, ndo akaja wakatufunga goli 3 hapo. Lakini Kongo pale pale nyumbani kwao tulishatoa nao sare. Na miaka ya nyuma tulishatoa sare ya 3-3 na Kongo, mpira ukachezwa dakika 100. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania ina historia na kiwanja cha nini? Viwanja vya Kongo. Hatuna wasiwasi. Tunaenda kuwafunga pale pale kwa nyumbani kwao, tunaenda kupata sare pale pale nyumbani kwao.
Bwana, goli la Feisal Salum ni kama limewaamsha mashabiki wa Tanzania.
Ndio wale wanaosema kwamba hawa wachezaji wa nje wasije wengi. Umeelewa? Ndio maana sisi tunapiga kelele ili swala waachane nalo. Kwa sababu ukimwangalia Feisal alichokifanya ndicho alichokifanya Debora Fernandez, ni vile vile.
Lile goli.
Umeelewa? Goli la Debora Fernandez ndio lile lile alolipiga nani? Alolipiga Feisal Toto. Yaani mfumo ni ule ule. Umeelewa? Kamwangalia kipa katandika. Yaani ile ndo nafanya nini? Inatakiwa. Yaani ule ndo Feisal wetu. Lakini kipindi kile alikuwa, kipindi cha kwanza Feisal alikuwa kama yani kama hayupo, mpaka watu wengi wakaanza kuongea mimi. Mimi nimegombana na jamaa kwa sababu ya Feisal. Anamhesabia Feisal mipira alofanya nini alogusa. Nikamwambia wewe acha masuala ya Simba na Yanga. Hapa tunachoangalia ni timu ya nini? Timu ya taifa. Feisal ni mchezaji mkubwa, muda wote anaweza akaamua kitu chochote. Na kweli akaja kipindi cha pili ameamua mechi.
Mudathir bwana katupa furaha zaidi.
Mudathir ametupa furaha, lakini chanzo cha furaha kimetokea kwa Feisal, kwa sababu Feisal ndo alitani akapiga kipa katema, Mudathir akaenda akafanya nini? Akamalizia. Kwa hiyo furaha imekamilika leo. Zanzibar finest na Zanzibar mkubwa leo wamemuokoa Mzanzibari mwenzao.
Mzanzibari mwenzao. Kwa hiyo Simba, Taifa Stars mchezo unaofuata tuhesabu kwamba tunakwenda kufanya vizuri.
Yaani tunaenda kufanya vizuri. Yaani Kongo mimi sina doubt, tarehe 7 mimi nakwambia kwa morali waliokuwa nayo wachezaji sasa hivi na Watanzania kwa ujumla, kuna kitu kitaenda kufanya nini? Kitaenda kufanyika, kwa sababu kwanza hamasa za mama vile vile zinafanya nini? Zinasaidia.
Mama akasema milioni 500 hivi.
Umeelewa? Milioni 500, umeelewa? Kwa hiyo ile inawapa morali nini wachezaji, na hata ile magoli ya mama yanasaidia, kwa sababu mama ameonekana ni mtu wa mpira, yani ana chachu fulani, na yeye mwenyewe anahitaji kuweka historia sawa ndani ya kipindi chake, timu iwe imecheza AFCON mara 3 mpaka mara ngapi? Mara 4, na tayari hii mara ya pili. Mimi nina uhakika kabisa tunafanya nini? Tunakwenda, kwa sababu kuanzia nafasi ya pili hatuikosi. Hapa tunachogombania nafasi ya tatu, kwa sababu Guinea hapa akija Tanzania hapa ndio tutaenda kujaza uwanja, na nitahakikisha GB 64 lazima tusaidiane kwenye hamasa na wasemaji wetu ili uwanja uweze kujaa, tupate kufanya nini? Kwenda kuisupport timu yetu. Na uhakika msimu tunaenda tena AFCON.
GB 8 mchezo unaofuata ni dhidi ya Kongo. Unadhani kikosi kinahitaji marekebisho yoyote labda kwa wale wachezaji ambao hawakuitwa na ungetamani wawepo pia?
Mimi nadhani mtu pale anayetakiwa aitwe labda ni Samatta. Umeelewa? Samatta apatikane labda na Kibu Dennis. Umeelewa? Wachezaji wawili hawa, Kibu Dennis na Samatta. Lakini waangalie maendeleo ya viwango vyao, kwa sababu Kibu ni mchezaji wa timu ya taifa. Ila kilichomtoa kwenye timu ya taifa kwa sababu alichelewa pre-season, kachelewa kurudi ndani ya nini, ndani ya kikosi cha Simba, akawa anaingia sabu sabu. Kwa hiyo momentum yake ikawa bado haijagain vizuri, lakini na uhakika ligi inavyoendelea kwenda kucheza, tunavyoendelea kwenda kucheza na mashindano ya kimataifa, Kibu atarudi kwenye momentum yake, atarudi ndani ya kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu watu wa kupush ndio wanaotakiwa, kwa sababu Kongo aina ya mpira wanaocheza ni mpira wa nguvu. Kwa hiyo wanatakiwa watu kama design ya kina Kibu kuweza kufanya nini, kukabiliana nayo.
Wengi walikuwa wanasema pia Awesu Awesu. Vipi kwa upande wako?
Awesu Awesu sio mbaya, lakini kwa aina ya mpira sasa hivi wanaocheza timu ya taifa, Awesu Awesu naye bado ngoja tumwangalie kwanza, atu prove. Umeelewa, atu prove, kwa sababu mpira unaochezwa sasa hivi ni mpira wa nguvu. Watu wanatumia nguvu, wana force. Kwa hiyo wanatakiwa watu wa kuforce. Ndio maana anasema Kibu anahitajika na watu viungo wakabaji vile vile, Mzamiru vile vile ana umuhimu ndani ya nini, ndani ya timu. Na hata Msuva kama ataendelea kucheza kwenye timu yake aliyokwenda huko, afuatiliwe. Kama atarudi katika momentum yake, basi anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aendelee kucheza.
Goalkeeper wa klabu ya Simba Ali Salem, vipi performance yake?
Performance ya Ali Salim, mimi nishasema Ali Salim ndo Tanzania wani kwa sasa. Umeelewa? Ni golikipa ambaye ametulia, sawa, ndo wale tunaowaambia, yani tunarudi pale pale wale wanaosema makipa wa kigeni hawaruhusiwi hapa Tanzania. Mimi najua Ali Salim yani Diarra amewafundisha makipa wengi. Umeelewa? Makipa wengi wa Tanzania. Makipa wengi wa Tanzania wametani sasa hivi, wametoka kwenye ule ukipa wa zamani, wamekuja kwenye ukipa wa kisasa ambao ni sweepers. Kwa hiyo unaposema kwamba tusikaribishe magolikipa wa kigeni, haya Diarra asingeingia, ina maana magolikipa wetu wangeendelea kucheza katika mifumo ile ya kizamani. Lakini leo unamwona Ali Salim anakuwa nje ya 18 wakati timu inashambulia, anatoka, anafanya nini? Hata akiletewa mpira sasa hivi mguuni yuko very polite, ametulia, anacheza. Kwa hiyo Diarra amewafundisha magolikipa wetu wa Tanzania.
Na defensive ya Taifa Stars vipi? Unaona kuna watu kweli wanafurahia na kiwango cha defensive especially Baka.
Defense imecheza vizuri, defense iko vizuri, na hata alipoumia Job, alipoingia Mwamnyeto bado Watanzania wengi wakawa na mashaka, lakini tulitulizana tukaambiwa tufanye nini? Tutulie. Mwamnyeto ameonyesha kwamba yeye ni kapteni wa timu ya taifa na yuko vizuri vile vile. Umeelewa bwana? Bado alicheza katika utulivu nini? Katika utulivu mkubwa. Lakini Baka kidogo apunguze kujiamini. Unapofanya tackling hakikisha ule mpira unafanya nini? Unautoa mbali, lakini usipige tackling, kwa sababu tackling ukipiga na maana unakuwa uko chini. Umeelewa? Kwa mafuadi wetu wa Kitanzania huwa mara nyingi hawarudi tena. Lakini kwa mafuadi wa hizi timu za nje hizi ambao wanaocheza cheza ligi za nje huwa mara nyingi wakati tamaa. Ndio maana umemwona yule jamaa baada ya Baka kufanya tackling ilikuwa ni well done, alifanya vizuri. Isipokuwa sasa alitakiwa ule mpira ugonge moja kwa moja ufanye nini? Uende mbali. Lakini alipiga tackling ya pale pale akataka ainuke, bahati mbaya sawa, akachelewa kuinuka, yule jamaa akarudi akafanya nini? Akauzungukia ule mpira. Lakini hatumlaumu, ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira, kwa sababu amesababisha moja, lakini ameokoa zaidi ya magoli matatu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni beki ambaye mimi kwa mechi ya leo nampa man of the match nani? Nampa man of the match Ibrahim Bacca.
Ameokoa goli tatu za wazi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo big up to him.
Viatu alivyovivaa Clement Mzize vimemtosha?
Mzize bado.
Mzize bado.
Mzize bado. Bado kwa sababu ni kijana mdogo anaendelea kujifunza. Mimi natumpe muda, atatupa kitu. Atatupa kitu.
Kwa wale mashabiki ambao walikuwa wamekatia tamaa Taifa Stars mara baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia, unawaambia nini GB 64?
Turudi tuisupport timu yetu. Sawa, na hapa sasa ndo tupate picha kwamba siku zote tusiongee tukafanya nini tukamaliza. Tuwape nguvu wachezaji wetu, na ikija mechi ya nyumbani natakiwa tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport nini? Tukaisupport timu yetu.
Upo tayari kwa hamasa?
Umeelewa? Tuko tayari kwa hamasa. Mimi niko tayari muda wote, tuko tayari kwa hamasa. Na tutafanya hamasa kubwa katika kuisupport timu ya taifa na kuhakikishia uwanja utakuja utajaa tu pale. Uwanja utakuja utajaa.
Tumalize na hili hapa GB 64. Timu yako leo inasafiri kwenda Libya, lakini wanakwenda kulala Uturuki. Wanasema wanakwenda kulala Ulaya bwana.
Baba amesharudi.
Baba?
Baba amesharudi. Yale mambo yetu yale ya zamani yanarudi sasa hivi. Baba ameshanisha kwambia, baba anapokuwa hapo nyumbani huwa lazima ahakikishe chakula kinalika kizuri. Kwa baba amerudi. Ndio maana unaona sasa hivi watu transit ngoma Uturuki siku mbili, alafu then ndo wanatoka pale wanafanya nini? Wanaelekea zao Libya. Hivi vitu vinaeleweka kabisa. Baba akisharudi huwa anaga mzaa. Alafu kingine hamjakiona. Yule golikipa wa Guinea yule, si alikuwa anamweka benchi nani? Musa Kamara. Kamara anarudi golini. Yule golikipa hamna kitu.
Kama atarudi pale.
Kamara anarudi golini. Na kuhakikishia Kamara anachukua namba 1.
GB 64.
Kama mistake aliyoifanya golikipa Amali akampisha Diarra, mpaka leo Diarra kang'ang'ania, basi na yule golikipa anampisha Kamara. Anampisha Kamara.
Kwa performance ambayo au goli hizi ndo zinamuondosha pale. Hizi goli.
Goli hizi zinamuondosha kwa sababu mfano goli ile goli la Feisal, yule golikipa alikuwa amefanya anaenda na move, amesogea. Feisal amefanya nini? Amemchungulia. Umeelewa? Na hata apili ameitema lakini hakuitemea mbali. Lazima Kamara ataenda golini. Atarudi golini.
GB 64, nikushukuru sana.
Asante sana. Bwana.